Kukawa na vita kati ya nyumba ya Sauli ambaye ni mfalme na nyumba ya Daudi ambaye ni mpakwa mafuta wa Mungu. Siku zote Biblia inasema Daudi akaendelea akasitawi. Maombi yangu kwa Mungu ni kwamba katikati ya vita ulio nayo ukaendelee kusitawi. Kuna wakati lazima ukubali ya kwamba pamoja na vita zilizopo lazima mambo yaendelee. Pamoja na kina Tobia na Sanbalati lazima ujenzi wa ukuta uendelee. Popote unapokutana na upinzani, kama Daudi alivyokutana na upinzani wa Sauli, Biblia inasema Daudi akaendelea akastawi, lakini Sauli na nyumba yake akaendelea kudhoofika. Unapotembea katika maisha haya, wakati unapomtumainia na kumtegemea Mungu, unapodumu katika kuomba na kufunga, unapodumu katika kujaa neno lake na kuwa mwaminifu kwenye zaka na sadaka na kutembea kujenga mwili wa Kristo sawa na Mungu alivyoagiza, nataka nikwambie hakuna chochote kitakachoweza kukuzuia. Kama bahari ya Shamu haikuweza kuwazuia wana wa Israeli, hakuna atakayeweza kukuzuia wewe. Kama Goliati hakuweza kumzuia Daudi, hakuna atakayeweza kukuzuia wewe. Katikati ya upinzani utatoboa na utashinda katika jina la Yesu. Kulikuwa na vita siku zote. Kuishi maisha ya vita sio kuonewa. Kuishi maisha ya vita ni dalili za kwamba ulichokibeba ndani yako kinayo thamani. Endelea kupigana vita, endelea kutembea upande wa Mungu, na yeye aketie juu mbinguni atakupa kushinda, atakupa kushinda, atakupa kushinda, atakushindia. Utatoka na ushindi, utatoka na ushindi. Vita isikutishe, pigana pamoja na Bwana. Yeye Mungu aifundishe mikono yako vita. Utembee kwa ushindi, utembee kwa nguvu, maadui zako wakaendelee kudhoofika na wewe ukaendelee kustawi. Mwaka huu pokea neema ya kuimarika, pokea neema ya kusitawi katikati ya mapambano, katikati ya vita, katikati ya mateso, katikati ya kubaguliwa, wewe ukasitawi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.